Na kiukweli mara ya mwisho kumuona Poshy Queen Konde Gang, sikumbuki. Sikumbuki. Kwa hiyo kuna dalili zote wawili hawa wakawa wamekwisha achana. Ingawa kuna watu bado wanafikiria kwamba huenda ikawa ni kiki, watu wanafanya comparison kwamba labda kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi ana trend sana, labda Konde pamoja na Poshy na wenyewe wanaamua kutumia hiyo njia kwa ajili ya kuzima trending za Diamond. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini mimi sitaki kuamini kwamba ni trending. I think watakuwa wameachana kweli.
Sawa. Kwa kwenye mahusiano baada tu ya kuachana na mtu wake, unahisi kwa Harmonize kukaa kimya baada ya bibie Poshy Queen kuzungumza kwamba wameachana kwake inaonyesha kwamba amekomaa au inaonyesha kwamba bado anamhitaji Poshy Queen?
Yes, kwanza tumpongeze Harmonize kwa kuonyesha ukomavu. Ukisikia mtu kukua ndio huko. Kipindi cha nyuma Hamo tunayemjua saizi angeshatoa wimbo wa kuhusu Poshy Queen, angeshakuwa na vurugu nyingi sana, lakini this time anaonekana Harmonize amekuwa na amepevuka kweli kweli. Thinking capacity yake imekuwa ni kubwa sana. Busara, hekima vimekuwa vimechukua nafasi kwa wakati mkubwa sana. Na dalili za mtu kumuona za kuhandle na situation ama changamoto ambazo zinakuwa zinamkabili. So Harmonize ameonekana kuihandle situation ya mahusiano ambayo inamkumba yeye pamoja na Poshy Queen, kitu ambacho ni kizuri sana, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani kukiona kwa Harmonize. And I think Harmonize amebakiza kitu kimoja tu, baada ya hapo watu watamkubali sana.
Amebakiza kitu kimoja.
Baada ya hapo watu watamkubali sana.
Kuna kauli moja nilikutana nayo, watu wanasema kwamba muziki wa Harmonize huwa unafanya vizuri pindi anapokuwa kwenye mahusiano. Nirekebishe au tuwarekebishe mashabiki ambao wanasema hivyo?
Hapana, hapana. Me I don't think kwamba muziki wa Harmonize huwa unapelekwa na mahusiano. Ingekuwa ni hivyo, wapo watu wengi sana wana mahusiano na ni wanamuziki. Sasa tujiulize kwa nini mahusiano yao huwa hayasaidii muziki wao.
Maana yake ni kwamba Harmonize hawezi kutrend bila kuwa kwenye mahusiano.
Sio kweli. Sio kweli. Nadhani watu tu wana ameshafanya sana hivyo. Na ukisema Harmonize hawezi kutrend pasipo kutegemea mahusiano, wakati tushai kumuona Harmonize akitrend bila mahusiano, tunapata wakati mgumu. Konde huyo huyo ameshamchukua mtu asiyefahamika na kumfanya mtu afahamike. So unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi, lakini pia hata angalia Ibra anayefanya vizuri, ambaye Ibra sasa hivi Ibra yuko chini ya Konde, sawa? Angalia mwaka huu wimbo kama Dharau, wimbo kama Ibariki, nyimbo kibao tu hazijategemea mahusiano, na Ibra anatoka Konde Gang. Kwa hiyo nadhani tuheshimu muziki mzuri ambao Harmonize anaufanya, kwa sababu no matter what, mahusiano, lakini what if kama Harmonize angekuwa anatoa wimbo ambao wewe huwezi kuusikiliza, mahusiano yangemsaidia nini? Yasingeweza kumsaidia chochote. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumpongeze Harmonize kwa kuweza hata kufanya hivyo mahusiano kuwa trending, kwa sababu sio kitu. Tumpongeze Harmonize kwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kutrendisha mahusiano. Lakini pia sio dhambi mtu hata kama ana trend kwa mahusiano, sio dhambi as long as anafanya kitu ambacho hamkosei mtu yoyote, ni kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Mimi nadhani hiyo iko sahihi kabisa na sioni tatizo lolote.
Sawa. Baada ya trending story ya Harmonize kuwa kwamba kudaiwa kuachana na Poshy Queen, kukawa kuna rumors kwamba huenda Harmonize akarudi kwa Kajala. Sasa Kajala kupitia Insta story yake aliposti akasema, akaposti tu picha yenye maneno haya: "Do not reserve me for later, I will not be there." Kama usinihifadhi mimi kwa matumizi yako ya baadaye, siwezi kuwepo. Ikawa inatafsiri kwamba huenda Harmonize alimtafuta Kajala ili waweze kurudiana.
Ukipinga, ukikubali, yote anaweza kaa ni sahihi, kwa sababu yeye Kajala hawezi kuandika vitu from nowhere. Ya Kajala ukichunguza anamaanisha kwamba Konde kama kamweka akiba hivi, kwamba mimi mahusiano yangu siku yakivurugika narudi kwako, na ndivyo alichomaanisha. Na sentensi ya Kajala inatuambia kwamba huenda Harmonize pia Ameanza upya kumapproach Kajala, kitu ambacho wote hatuna uhakika. Mimi sina uhakika na wewe huna uhakika. Lakini how come Kajala anakuja kuandika hivi leo? Kwa nini asiandike miaka yote? Posh Queen, yes, there is something. Posh Queen sio mara ya kwanza kutrendi na issue za Harmonize kwamba wameachana na wakarudiana. Kajala hajai kuandika kitu. Why this time Kajala ameandika? So tafsiri ni kwamba huenda kuna jambo na huenda kuna kitu.
Kwa mtazamo wako, unawaona hawa wawili kuwa kapo bora kama wakirudiana?
Nani, Kajala na Konde? Kiukweli mimi niwe muwazi tu. Mimi sijawahi kuona mahusiano ya Harmonize. Dogo Sara alijitahidi, lakini mahusiano ya Kajala yalikuwa ni most popular mahusiano. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani pia the way ambavyo Kajala alivyo yuko tofauti na mademu wengine wote ambao Konde amekuwa akidate nao. Kajala anavutia, ujue sometimes hata kumtazama anavutia, kutazama picha yake anavutia. Nikisema hivyo simaanishi mademu wengine hawavutii, wanavutia, lakini Kajala anavutia zaidi. Ya, nadhani hivyo ni vitu ambavyo vinasaidia
Mr. Pimbi, umezungumza vyema sana kuhusiana na hili penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen, lakini pia namna ambavyo hii aliyoisema Kajala tafsiri yake. Tumalizie basi tuzungumze namna ambavyo Harmonize amekuwa akitoka na kuingia kwenye mahusiano. Kwa maoni yako na kwa ukaribu ambao uko naye, mawasiliano mnayo, mnafanya kazi pamoja na vitu kama hivyo, inamtengeneza au inamuharibia kubezi sana kwenye kuwekeza kwenye mahusiano?
kwa upande wa Harmonize kuendelea kutengeneza hizi trending za mahusiano, kwa sababu baadaye zile unatakiwa uwe mbunifu sana kuweza kutoka kwenye trending za mahusiano na kuja kwenye trending za kawaida. Unatakiwa mbunifu wa kupindukia. So baadaye zitakuja kumharibia, kwa sababu kuna watu wengine watazoea hizi trending, yeye atahama, alafu watu hawatovutiwa naye. Sababu kuna watu wanapenda pia hizi drama za Konde, na ndio maana drama za Konde zina trend sana na watu wanazipenda, ni kwa sababu anafanana nazo pia. So sometimes Konde, kwanza kwangu mimi sioni sababu ya Konde kutengeneza mahusiano haya ambayo yeye anayatengeneza saizi. Ya hawa ma celebrity ambao ukiwaangalia they are not for the future, wapo tu kwa ajili ya, nadhani Harmonize saizi anatakiwa kutengeneza mahusiano ambayo yako very serious, mahusiano ambayo baadaye atakuja kumsaidia mtu ambaye baadaye atakuja kumsaidia katika muziki wake, maisha yake, familia kwa ujumla. Atengeneze familia. Haya maisha tunarukaruka, lakini familia ni muhimu sana. Hao wote mademu walio trend nao, siku likimtokea na kumtokea, hakuna demu atakayesogea. Lakini ukiwa na mke unaumwa, huwezi kunyanyuka, mke atakunyanyua, atakupeleka chooni, atakusaidia, atafanya hivi. Kwa hiyo ndoa ama familia ni kitu muhimu sana katika maisha yetu sisi sote binadamu, iwe mtoto wa kike iwe mtoto wa kiume. So ushauri wangu mimi kwa Konde, achange.
Kwa nini lazima awe kwenye mahusiano?
Mahusiano huwezi kuyakwepa. As human being umekamilika, huwezi kukwepa mahusiano. Hayatakuwa kwa ajili ya hizi issue za trending na nini. Tengeneza mahusiano ambayo unajua wewe ni future ya maisha yako.
Nikifuatilia mimi wasanii wengi duniani ambao wanafanya vizuri, mara nyingi hawaweki mbele mahusiano yao sana, na ndio maana tunaona wanafanya vizuri zaidi. Kwa Harmonize kwa sasa, kwa sababu ni kama ameachana na Posh Queen, hauoni nafasi ya yeye kuwekeza zaidi kwenye muziki wake na badala ya kuwekeza kwenye mahusiano? Kwa sababu tuliona kwa Kajala alikuwa anatumia gharama kubwa sana, na hizo gharama huenda angezitumia kwenye promotion ya kazi zake kama Masingo Again na nyimbo zingine.
Uko sahihi. Sasa Amo anatumia gharama kubwa sana kwenye mahusiano, ni kwa sababu yeye pia anayatumia hayo mahusiano kwa ajili ya kutafuta trending ama kwa ajili ya kuongelewa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Si unaelewa? Lakini ya future yake, tafsiri ni kwamba hatutamuona Harmonize ambaye anaihusisha familia yake kwenye masuala ya trending. Tutaona ni mtu ambaye anajiheshimu, anafanya muziki wake, familia yake iko mbali na muziki wake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo actually anahitaji kukua kimawazo zaidi. I'm not saying kwamba hajakuwa kimawazo, lakini anasemea kwenye upande wa familia. Jamani, familia ni muhimu sana. Ni muhimu mno, sababu huwezi kuendelea kuwa Harmonize hivi mwenye nguvu za kwenda gym kila siku.
You never. Haiwezi kutokea. Binadamu tunaumwa, tunasumbuliwa na maradhi, tunapata matatizo, tunapata ajali. Sometimes unahitaji watu wa kukuuguza, wa karibu na nini. Kuna maradhi mengine hawezi kukuuguza mama yako wala baba yako, mke ama mchumba wako anaweza kukuuguza. Kwa hiyo tu tunaangalia na kesho yetu. Sio tunatengeneza tu mahusiano kwa ajili ya kutafuta trending za YouTube na Insta na kwingine.
Ishauri management ya Harmonize kuhusiana na msanii wao Harmonize.
Kwanza wana msanii ambaye very very talented, mkubwa sana. Na mimi nawapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kumfikisha Harmonize mpaka hapa alipofika. Lakini bado kuna button ambayo management ya Konde hawajaibonyeza. Wakiibonyeza tutazungumza kauli zingine kabisa. Mimi sitaki kuwafundisha na sina uwezo wa kuwafundisha wao. Lakini nilivyosema kuna button wanahitaji kuibonyeza ili Konde aweze kwenda sehemu nyingine. Wao watakuwa wanaelewa. Yes, hakuna binadamu asiyekuwa na weakness. Waangalie weakness zao, waangalie weakness ya msanii, waangalie wapi wanatakiwa kuimarisha kwa ajili ya msanii wao kwenda, waangalie ni kolabo zipi ambazo zitamsaidia msanii wao, na sio kila kolabo tu itakuwa inamsaidia msanii. Kolabo zingine zinakuwa kama vile hujafanya kolabo. Wanafanya kazi kubwa sana, wanajitahidi, wanampush msanii, lakini pia bado wanahitaji kuongeza vitu vya ziada zaidi.
Sawa, tulikuwa na Mr. Pimbi, mtu wa fakti, mzee wa fakti, na tumezungumza mengi zaidi kuhusiana na penzi la Harmonize, lakini pia muziki wa Harmonize na vile ambavyo anatakiwa kufanya. Kikubwa ni wewe kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii. Mr. Pimbi anapatikana kama Mr. Pimbi, Mr. Pimbi TV YouTube, lakini pia Instagram kama Mr. Pimbi, unaweza ukampata huko. Kupitia mitandao yote ya kijamii ambayo unaitizama hii video, unaweza ukatupata sisi pia, si ndio bwana?